Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji chaguo nambari 1 kwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck, ameanza mazoezi mepesi akiwa chini ya jopo la madaktari wa timu hiyo linaloongozwa na Yasini Gembe, na hii ni kwa mara ya kwanza tu mara baada pia ya kupata majeraha hayo ambayo aliyapata kunako mchezo wa kirafiki dhidi yao na KMC ambako Simba alipata ushindi wa bao 3-1. Ilikuwa ni dakika ya 52 dhidi yake na Kevin Kijiri wakati akiwania mpira ndipo alipogongana naye, na inaelezwa kwamba eneo ama katika eneo la bega ndiko ambako kuna tatizo zaidi, lakini anaendelea vizuri na alhamdulillah anaweza akarejea mara baada ya wiki mbili. Na yeye mwenyewe pia amesikika kwenye nukuu moja ambayo nimeipitia akieleza kwamba anaweza kurejea mapema zaidi ya hizo wiki mbili zinazotajwa na madaktari. Mkude anauguza maumivu ya kidole ama vidole viwili vilivyopata kwenye ambao pia alipata majeraha kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, ambako maumivu yao ya vidole viwili ambako aliyapata kwenye mchezo huo wa kirafiki kama alivyokueleza na KMC ambao ulichezwa Juni 8, 2020 katika uwanja wa Mo Simba Arena. Jonas Gerard Mkude anaendelea na mazoezi mepesi ambayo pia yatamfanya arejee kwenye ubora wake aliokuwa nao kabla ya kuumia akiwa chini ya uangalizi maalum. Tayari ameukosa mchezo wa Juni 14 ambao uliopigwa katika uwanja wa Taifa. Atakosa pia mchezo wa Juni 20 katika uwanja wa Taifa dhidi ya Mwadui ambao unapigwa siku ya Jumamosi. Mkude kibindoni amehusika kwenye jumla ya mabao 4 ambako amefunga mawili na kutoa pasi mbili za mabao kati ya mabao 64 ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu wa 19 na 20. Hii ni moja pia kati ya rada ambazo zinaendelea kumweka katika wakati mzuri pia Jonas Gerard Mkude, na ameonekana akiwa kwenye mazoezi mepesi ya kutembea kwa kuzunguka uwanja wa Mo Simba Arena, lakini pia kupitia uwanja wa Uhuru ambao kiungo huyo Jonas Gerard Mkude kwa kuanza kwake mazoezi mepesi binafsi chini ya daktari wa viungo Jalo Bakari kutokana na jeraha lake la mguu kwenye vidole kupona taratibu. Mkude alipata jeraha hilo katika mchezo wa kirafiki kama alivyokueleza dhidi ya KMC ambako Simba alipata ushindi ambao ulimalizika kwa bao 3-1. Kwa mujibu pia wa daktari, Mkude hakuwa amepata jeraha kubwa kama ambavyo baadhi ya watu wanadhania, na wengi wao wamekuwa wakilichukulia kama jambo fulani hivi ambalo litamweka nje kwa muda mrefu. Mkude, ikumbuka, aligongana na mlinzi wa kulia wa KMC Kevin Kijiri ambaye dakika ya 52 ilikuwa na alimuomba msamaha pia kukiri kuhusiana na hicho ambacho kiliweza kutokea. Alishindwa kuendelea na mchezo huo dakika ya 52 kabla ya kukimbizwa hospitali. Lakini katika kipindi hichi ambacho pia itamkosa Mkude, eneo la ulinzi ama kiungo litakuwa chini ya Mzamiru Yassin Selembe ambaye alicheza dhidi ya Ruvu Shooting na hakupata performance nzuri, lakini pia yuko Gerson Fraga Brazil pamoja na Saidi Hamis bin Ndemla ambao ndio watakuwa sasa wakisimama na kukiongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi hichi ambacho kwa kiasi kikubwa imekuwa ndio inaongozwa na kuweza kuwa katika huo wakati mwingine mzuri. Naamini imekuwa ikiongozwa pia na Mkude vizuri sana kwa kipindi ambacho ameweza kukitumikia nafasi hiyo vizuri, na hii inaweza pia ikawapa nafasi nyingine tena ama kocha ikampa nafasi nyingine tena kufanya chaguo sahihi kati ya Gerson Fraga, lakini pia kati ya Saidi Hamisi Ndemla pamoja na Mzamiru Yassin, nani aanze kuna mchezo dhidi ya Mwadui ambao utapigwa siku ya Jumamosi, na kwa kiasi kikubwa huenda pia ukawa ni moja kati ya mchezo ambao utashuhudia kindumbwendumbwe kingine ambacho Simba atakuwa anajaribu kuweza kuonesha kwamba wamerejea mara baada ya mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting kuwa mgumu kwa upande wao, na kwa kiasi kikubwa umekuwa mgumu kuendana na jinsi ambavyo walishindwa kupata matokeo tarajiwa kwenye mchezo huo ambao ulikuwa mzuri na wa kuvutia kwa pande zote mbili. Simba walitoka sare na Ruvu Shooting, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa imeweza kuwapunguzia kitu na kuacha alama mbili na malengo yao ya kutoa ubingwa ndani ya michezo mitano ya mwanzo kati ya ile 10 ambao walikuja kumalizia nayo ligi, nadhani kama imeanza kuzima hivi, na hivyo na kazi nyingine ya ziada ya kuona namna gani ya kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanarejesha matumaini kwa mashabiki ambao walikuwa wamepoteza nadhani imani, lakini pia ile shauku yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Kocha Sven amekiri kwamba atahakikisha na kipanga kikosi chake vizuri kuelekea kunako mchezo huo dhidi ya Mwadui, na ni mchezo mgumu licha ya kwamba ashakutana na Mwadui kwenye kombe la FA na kombe la shirikisho la Azam na wakawafunga bao 2-1. Lakini ikumbukwe kunako mchezo uliochezwa pale Kambarage Shinyanga, Simba aliweza kulala kwa bao 1-0 katika mzunguko wa kwanza. Kwa Simba anaingia kwenye mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya kufungwa kunako mzunguko wa kwanza, lakini pia akiwa na matumaini makubwa pia kuweza kufanya vizuri kutokana na namna ambavyo kocha amesema ameshafanya marekebisho kwenye mchezo kutoka mchezo wa kwanza na mengine mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Karibu sana, uandike maoni yako hapa, nipo tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kuendana na kile ambacho binafsi upo kuweza kukishauri, kuandika, lakini pia kueleza kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo mimi nitapita na maoni yako, kisha pia una subscribe. Huyu hapa ni Senzo Mbatha Mazingisa akieleza kuhusiana na urejeo wa ligi, lakini wamejipangaje mara baada ya mchezo wa kwanza kupoteza.
First of all, I must say that Simba Sports Club and its leaders are very, very, very appreciative of the decision by our government to allow us to go back to football. As you know, football is the most critical part of the society in terms of entertainment, livelihood, and the good factor and the feel-good factor in the country. So we are appreciative of that. We are looking forward to the league. As you are aware that our match this Sunday at 4 o'clock will be against Ruvu Shooting. The team, through the technical team led by Sven, have done everything in their power to ensure that they are ready for the league. I'm sure that we've been following their training sessions. They've played 2 friendly matches to date. Things are looking positive, and I'm sure that we are excited to start the league. We also want to appreciate the support and the encouragement that we constantly receive from the board, through Mohamed Dewji. His message is very clear that we need to clinch the title. So as management, we are also following on those words of encouragement from him that we need to do our best to ensure that we make our supporters and fans happy. So this league is not going to be as easy as everybody thinks. Players need to go in and dig in deep, work even harder. And you know that when we are towards the end of the season, even the opposition teams become stronger because some of them are fighting against relegation. Some players think that maybe it's an opportunity for them to be signed by bigger clubs. So it's going to be tough for the club to, I mean, rather for the team to just win as if it's normal. It's going to require them to work even harder. But I've got confidence in the coach and his technical bench. I've got confidence in Boko and his team and all our players that they will give them, they'll give their 100% on the pitch. Coming back to our fans, I would like to appreciate the support that they've shown for the club up to date. Even during the quarantine, they kept us going. We say them they must come into numbers, but they must make sure that they stick to the guidelines as provided by the health authorities. Less social distance, wash our hands, put on our mask, and ensure that we enjoy football. So let every fan of Simba and of football in general in Tanzania be the agent of social distancing. Tell your fan next to you that nipe 1 meter and nipe 1 meter so that we are able to enjoy the match. So I'm really excited. I think it's good for football in our country that is going back. And I must say that other than Burundi, I think we'll be the first to go back to action. So we must be proud as well that we are trendsetters. So this must be signs that we are heading into the right direction. So to our fans, players, leaders, members, and everybody that is behind Simba, our sponsors specifically, we want to also acknowledge them and thank them for the continued support that they show to our club. And we want to promise them that the club will do everything in their power to ensure the team is ready and the team can lift to this year's VPL.
Niko poa, niko poa.
Mnyama vipi, ametulia?
Mnyama yuko vizuri, yuko bie.
Manake mna mechi ngapi nyinyi? Mna mechi karibu 5 nyinyi ili mtawaze ubingwa nyinyi.
Tano nyingi, nne, nne, nne.
Mtaweza Mtaweza nyinyi kushinda hizo au maneno tu Haji?
Kwanza tumejipanga na kiukweli nikwambie, hata asubuhi hii nilikuwa naongea na daktari wa timu, nazungumza na manager wetu Patrick.
Ndio.
Hali ya camp kwanza iko shwari sana kiasi cha kwamba sasa hivi unajua kuna ushindani, zimebaki mechi chache kama 10.
Ndio.
Kwa hiyo wako wachezaji ambao wangependa kuendelea kuwepo Simba, wangependa wengine kuextend mikataba yao.
Ndio.
Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mechi 10 kutakuwa na ushindani mkubwa sana wa kugombea namba kwanza. Na manager ameniambia spirit kwenye timu iko juu sana miongoni mwa wachezaji.
Ndio.
Na cha kumshukuru Mungu ni kwamba kikosi chote kimekamilika isipokuwa Sharaf Eldin Shiboub ambaye tunafanya juhudi baina ya leo na kesho tutumie njia nyingine kuifungua kutoka Khartoum kumleta Dar es Salaam. Maana ile Khartoum inabidi ifunguke atue atoke.
Ili huyu mtu atoke kule.
Kwa hiyo tunafanya jitihada kama ambazo tulizifanya kwa Clatous. Unajua Chama kwa mfano connection yake ya ndege ilikuwa ni hatari. Unatoka Lusaka unakwenda mpaka Addis alafu kuja, lakini aliweza kufika.
No.
Kwa hiyo tunataka kufungua hiyo ili tukamilishe ule mziki.